We are Tanzanians. This is our country. You cannot mistreat us and expecting us to be quiet all over the day.
Mkuu wa shule, mwalimu wetu mkuu wa shule amelazimika kuresign. Leo tumeamua kukaa hapa kwamba shughuli zisimame.
Mwalimu haonekani, hatujafundishwa.
Sasa mbona naona mnacheza mpira tu nje pale?
Sasa wengine wametoroka darasani kwa sababu yenyewe joto, hamna walimu.
Soma toka asubuhi hiyo.
Hatujasoma
Kwa nini hamjasoma?
kwa sababu mwalimu hawaonekani.
Hawaonekani.
Mkuu wa shule, mwalimu wetu mkuu wa shule amelazimika kuresign. Tumemhoji leo asubuhi, hana majibu, ana majibu mepesi mepesi kama anatuficha ukweli. Kwa hiyo leo tumeamua kukaa hapa kwamba shughuli zisimame mpaka
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, walimu wa shule ya sekondari ya Agha Khan Mzizima jijini Dar es Salaam wamegoma kwa kujifungia katika ofisi yao toka asubuhi mpaka mida hii ya saa 10 jioni, na wakishinikiza ama wakidai kunyanyaswa, sema kwamba wanabaguliwa na viongozi wa shule hii ambayo inaendeshwa na Wahindi, na wamekuwa wakipitia hali hiyo kwa muda mrefu sana, na siku ya leo wakaona wagome ili kushinikiza haki zao zipatikane. Bongo5 TV tukafika maeneo haya kuzungumza nao mawili matatu, lakini pia tupate uongozi unasemaje.
Tuna tatizo, na tatizo kubwa ni walimu hawaridhishwi na mienendo ya shule na namna uongozi, especially uongozi wakuu au uongozi mkuu wa shule umekuwa ukibagua walimu, kwa sababu hii shule ina jamii tatu. Tuna Waafrika, Watanzania, tuna Waasia, tuna Wazungu, lakini tumekuwa tukipitia changamoto za kibaguzi hasa siku za hivi karibuni, kuanzia takriban mwaka mmoja miwili iliyopita toka tulipopata uongozi wa CEO huyo ambaye yupo tuko naye sasa. Lakini tulitoa malalamiko kwamba yasiposhughulikiwa haya mambo mapema yataleta matatizo na madhara makubwa zaidi. Leo hii tunavyoongea, kuna walimu takriban 8 hadi 9 kutoka international section ambao wamesitishwa mikataba yao au tuseme wameachishwa kazi. Lakini pia kuna walimu watano wa NECTA ambao nao wamefukuzwa, kwa maana kwamba wame phase out NECTA. Hatuna uhakika kama barua au ombi walilolituma kwenda wizara ilikubaliwa ku phase out NECTA na sababu zao zilikuwa ni zipi hasa za kui phase out NECTA, hatukuambiwa. Mkuu wa shule, mwalimu wetu mkuu wa shule amelazimika kuresign. Tumemhoji leo asubuhi, hana majibu, ana majibu mepesi mepesi kama anatuficha ukweli. Kwa hiyo leo tumeamua kukaa hapa kwamba shughuli zisimame mpaka tujue ukweli. Tumeomba tuonane na CEO, board chairman na HR atuambie ni mambo gani haya ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ambayo sisi hatujui, na je, sisi mikataba yetu ina usalama kiasi gani tunaobaki, kwa sababu hii shule inapelekwa kwa vitisho, unyanyasaji, ubaguzi, watu wanafanya kazi kwa uoga.
Ni Mzizima. Naomba ieleweke kwamba shule ya sekondari ya Agha Khan iko chini ya taasisi ya Agha Khan Education Services Tanzania, the institution which has long history in this country, na imesajiliwa kihalali, ni taasisi ambayo inajulikana na serikali. Na leo kama mnavyoona tumekusanyika hapa kwa sababu as you can see we are all African teachers, Tanzanians. We have so many complaints regarding racism, ubaguzi wa rangi ambao unajitokeza wazi wazi katika miongoni mwa wenzetu wa Afrika. Mwenzangu aliyopita amezungumzia mambo mengi sana. Tumesha address kwenye taasisi mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote iliyofikiwa. Nitaongelea masuala machache. Mwenzangu alisema mwaka jana kwa mfano kuna wenzetu walizushiwa kashfa ya kuvujisha mitihani ambapo mpaka sasa hivi hatuelewi ilitokeaje tokeaje, wakaondolewa pasi na sisi kujua grounds za wao kuondolewa, wakaitwa, hawakupewa nafasi ya kujieleza.
Popote walipokuwa wanaenda walikuwa wanapewa maelekezo nini wanatakiwa wafanye. Swala lingine ni katika swala la mikataba. Mpaka sasa hivi mikataba yetu ni unpredictable. Kwa hiyo kwenye taasisi kubwa kama hii, which is a formal institution, things should be predictable. Mikataba ilikuwa miaka miwili miwili, lakini toka muda umefika sasa hivi in the last 2 years mtu unaweza ukawa umepewa mkataba mmoja, hujui ukiisha utafanyaje. Zinatafutwa njia mbalimbali za kuphase out African teachers and to replace them with whites who are Indians. Naomba ieleweke vizuri tu, sisi we are not racist. Sisi sio wabaguzi. We have been living with these people. They know us very well. We have never mistreated any of the foreign teacher in this school. Lakini the decisions which are made, nasema maamuzi ambayo yanafanywa yanatupa mashaka kutubagua sisi walimu wa Kiafrika. Zinatafutwa sababu zisizo za msingi za wakati utendaji wa kazi ni ule ule, qualifications are the same. Some African teachers are more even experienced and they are producing excellent results in this school. But you know, mtu anapotaka kukuondoa na kutafutia sababu ndogo ndogo so when you see us today standing right here, hatuogopi kitu kwa sababu we have nothing to lose. Wenzetu 9 wameshaondolewa, watano kutoka NECTA wameondolewa, na zinatafutwa sababu tu zile. Kwa mfano, walioondolewa NECTA wameondolewa kwa sababu kwamba tunataka tuondoe A level school, which we are not sure kama registration wameshafuatilia how to phase out registration of the school, NECTA school from the government. Sisi tunachojua, tunachofikiri ni kwamba this is like funika kombe mwanaharamu apite, ili baada ya miaka miwili wanairudisha tena and to employ people who they want. We are not fighting for employment, we are fighting for our rights. Sisi tutakaobakia, mimi sijaondolewa, ninabakia, lakini bado na wasiwasi, how will I live at this institution? Even if I leave today, how about my young brothers and sisters, my brothers and sisters who are remaining in this school, how will they work? Naomba nieleweke, hatuna shida na uongozi. We are trusting these people, you see, they are here. We are trusting them na wanatuamini sisi tumefanya kazi. I'm here for about 5 years now. Some of my colleagues have more than 6, 7 years of working this school. Baadhi ambao wanaondolewa. Kwa sisi tunachotaka tu haki itendeke. Kama mtu anaondolewa shule, inaonekana grounds za msingi mtu anaondolewa shule. Kuna watu ambao walikuwa wanaondolewa na hujai kusikia ile. In the last 2 years, life in this institution has been predictable. And it has been seen that even the school board does not support our claims. We are Tanzanians. By any way, we are Tanzanians. This is our country. You cannot mistreat us and expecting us to be quiet all over the day, all over the year. That cannot be happening. Okay, they claim to be rich, they claim to be very famous, they can do anything, but when it comes to humanity, at least you have to treat people as humans. This is what we are claiming, please.
Baada ya malalamiko hayo, viongozi wa shule hiyo walijitokeza hadharani na kuja kuzungumza na walimu wao, huku wakiomba waandishi wa habari wawapishe wayazungumze.
Ningemuomba sana mtoke nje tumalize kikao chetu, alafu mtaitwa Kama kuna maswali, kama kuna kujibu chochote nitawajibu, sina tatizo.
Kama kuna maswali.
Mimi nimekaa na familia yangu humu ndani, umenielewa? Sasa naomba mtuachie tu.
Hata hivyo, baada ya kikao cha zaidi ya lisaa moja na nusu, viongozi wao walitoka katika ukumbi huo ambao walimu wao walijifungia, huku wakikataa kuzungumza chochote na waandishi wa habari na wakisema kwamba Ijumaa watatoa taarifa rasmi ya nini kinaendelea, huku wakishindwa kuzungumzia tuhuma hizo za ubaguzi.